Ghala hili limepangishwa kwa taasisi ya National Food Reserve Agency NFRA, ambapo wamefanikiwa kuhifadhi jumla ya tani 3085 za mahindi. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, lengo la mradi huu ni kuhakikisha mazao yanayovunwa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi yanahifadhiwa katika eneo salama. Pili, kutoa ajira kwa makundi mbalimbali ya wananchi ikiwa ni utekelezaji wa sera ya wananchi ya uchumi ya viwanda. Tatu, kupangisha wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhifadhia mazao. Ghala la mradi. Ndugu kiongozi za mbio za Mwenge, mradi huu mpaka ulipofikia umegharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 250,000 katika utekelezaji wake wa fedha kupatikana kwa mkopo kutoka benki ya CRDB. Mkopo kutoka benki ya CRDB ni kiasi cha shilingi milioni 150,000, kiasi cha shilingi milioni 100 tumekitoa kwa fedha yangu. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi huu umetuwezesha kupatikana kirahisi kwa huduma ya kupangisha ghala kwa kuwa lipo karibu na barabara kuu na kutoa ajira zisizopungua 30 za kudumu, ajira za muda mfupi vibarua 20 kwa siku. Hali ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, mradi kwa sasa umekamilika katika ujenzi wake na ghala hili limeanza kutumika tangu mwaka 2021 na taasisi ya National Food Reserve Agency NFRA kwenye halmashauri. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, nimekuwa nikichangia halmashauri kwa kulipa ushuru kila ninaposafirisha mzigo kupeleka sokoni. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2022, kwa heshima na taadhima ninakuomba utuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa ghala hili. Mwenge wa Uhuru 2022 oye!
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022, tulipo hapa ni Mbimba. Hapa ndio tunaanza kuingia katikati ya mji wa Vwawa, makao makuu ya wilaya ya Mbozi. Lakini tuliko hapa ni sehemu ya mwekezaji Bwana Msukwa. Sisi Mbozi wako wawekezaji wengi wa ndani, kwa hiyo na yeye ni mwekezaji wa ndani ya Mbozi. Lakini pia hapa tulikuwa na shughuli mbili. Tulikuwa na shughuli ya kupokea taarifa pia ya sensa pamoja na anwani za makazi. Kwa hiyo shughuli ya mwekezaji ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka jiwe la uzinduzi wa ghala hili ambalo amelijenga kwa maana ya kufanyia biashara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii nikukaribishe kwa maana ya kuwasalimia wanambimba, lakini pia kwa maana ya kuweka jiwe la msingi. Karibu sana kiongozi wa mbio za Mwenge.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi safi! Na Msukwa oye! Ndugu zangu wana Mbimba, ndugu zangu wana Mbozi, Mwenge wa Uhuru umefika hapo kwa lengo la kuzindua mradi wa ndugu yetu Bwana Msukwa ambao ni ujenzi wa ghala hili tayari ishakamilika, ni tayari kwa matumizi. Na ndio maana mkiangalia tayari kuna mazao yashahifadhiwa kuna na ndugu zetu wa NFRA. Ndugu zangu wana Mbimba, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi, mradi ni mzuri, pongezi kwa mmiliki Bwana Msukwa, hongera sana kaka kwa ujenzi wa mradi huu. Lakini ndugu zangu, huu ni ushauri Bwana Msukwa, ili mradi wetu uweze kupendeza zaidi, uwe kuvutia kwa watumiaji. Jambo la kwanza, tuongezee taa huku ndani. Sasa ukiingia huko ndani utafikiri umeingia gereza, si gereza gani? Kuna giza na wakati ni mchana, lakini ndani kuna giza jingi sana. Tuongezee taa ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kuzidi kupendezesha, hata kama ni ghala kaka ndio lisipendeze, hebu tuwekee plaster hata kiasi gani, tafute namna nyingine, hebu tutengeneze mazingira mazuri ya nje yapendeze. Hilo ni swala la pili. Swala lingine ni ndugu zangu wana Mbimba, tayari ghala kuhifadhia mazao lipo. Kwa kazi kwetu ni moja tuliyobaki, tulime kadri tunavyoweza. Usiwe na wasiwasi wa nyumba yako, hata kama ina vyumba viwili au chumba kimoja. Usiwe na wasiwasi, wewe lima, ukivuna njoo ongea na Bwana Msukwa, anakupa hifadhi, unahifadhi.
Mazao yako hapa, ukisubiria bei sokoni iwe nzuri, unapeleka sokoni unauza bila wasiwasi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni, bei ni rafiki sana. Unazungumza na Bwana Msukwa, mambo yanakuwa vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa uzuri wa mradi huu Mwenge wa Uhuru unaridhia kuzindua mradi huu na tayari kwa matumizi kwa ndugu zangu wana Mbinga na wengine wote ndani ya Mbozi. Mwenge wa Uhuru oye!
Makofi na vigelegele. Jiwe hili la ufunguzi wa mradi wa ujenzi wa ghala la kuhifadhia mazao limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2022 ndugu Sahil Nyanzabara Geraruma tarehe 15 mwezi wa 9 2022. Mwenge wa Uhuru oye!